Kwingineko, wafanyabiashara pamoja na wakulima wa majani chai wanaendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na vita vya Israeli na Iran, ambapo meli zimelazimika kupakua mizigo ya mauzo. Kwa mujibu wa viongozi katika sekta ya chai katika ukanda wa Afrika Mashariki unaojumuisha mataifa 10, umepoteza takriban shilingi trilioni 3 tangu vita hivyo vianze, huku Kenya ikipata hasara ya asilimia 75. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Hili ni soko la mauzo la majani chai maarufu Mombasa Tea Auction, soko kuu duniani linaloshughulikia mataifa 10. Wasiwasi kuhusu vita vya Iran imetanda kote. Kenya inauza asilimia 25 ya majani chai katika milki za Kiarabu, huku asilimia 40 ikiwa Pakistan.
So in terms of value, every week we lose an average of $8 million. And for the last 3 weeks, we have lost an average of $24 million because of the conflict in Middle East.
Barabarani kuelekea bandarini ni malori yaliyojaza magunia ya majani chai kuelekea kwenye mabohari yaliyojaa pomoni. Katika bandari ya Mombasa, mizigo zaidi inashushwa na kupakuliwa kutoka kwenye meli.
Funds are being held, the buyers always, once you ship, that's when the buyers on the other end release their money. And cash flow is becoming a problem.
So we are reporting on what we have lost as a region, but it is important to note that Kenya is the largest producer of tea and exporter of tea in the world. So the country that bears the brunt of this current conflict is Kenya, because Kenya controls 75% of what is sold through the Mombasa Tea Auction.
Siku ya Ijumaa, mkutano wa kila mwaka ulifanyika ambapo wadau walionyesha wasiwasi zaidi haswa kwa majani chai ya Kenya ambayo pia yamepigwa marufuku katika taifa la Sudan. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Kizaazaa kimeshuhudiwa katika makafani hospitali ya Gilgil.